Hello guys, my name is Doreen Khavetsa. Kindly, for those who have not yet subscribed, please subscribe. It won't cost you anything, please. Just subscribe. Guys, this is the reason why nani Joshua alidecide kubetray Stano. This is the reason guys. Na kama basi kuna mtu aamini atatuambia mbona, ama basi atatoa maoni yake. Guys, mnakumbuka Joshua akianza kazi na Stano? Haijakuwa miaka 2 ama 3. Walianza kitambo, wamekaakaa na Stano for so long. Wamepitia mateso mingi. Wakati hata Stano alikuwa around 50 subscribers. Sijui nani anakumbuka kitu ilipush ile channel ya Stano nini watu wa subscribe sana ipate nini more subscriptions. Nile story ilikuwa ya nani ya Pastor Show. Pastor what? Pastor Matthew. Sijui nani anakumbuka Pastor Matthew, kina Kate na kina wengine nimewasahau. Hiyo ndio ilifanya isukume hiyo channel sana. Na wakati huo Joshua alikuwa tu security, a very humble guy, na walifanya kazi vizuri. Wakati huo hata kama Pastor Matthew kulikuwa na challenge sana, hakukuwa na changamoto mingi sana. So Joshua alikuwa tu security mzuri. But ilifika mahali mambo ikaanza kukua ngumu. Juu ile Stano alikuwa anashinda na sanitize watu, watoto wanapatikana. Hii shida ilianza pale, sijui nani anakumbuka Alosi ama ni Arosi. Ule Mkisii mwenye alipata kama amechukua mtoto Brian na alikuwa anapeleka Kisii, waenda wakamchinje. So mamake alikuwa anatafuta huyo mtoto hadi alikuwa anasaidia bibi kutafuta mtoto ule Brayo. Walikuwa wanasaidiana kutafuta, kumbe alikuwa anaenda kufanya nini? Kuuza. Wakati walifuatilia hiyo story, wakapata huyu mtoto aliuzwa na nani? Na babake. Na ameuzwa kule Kisii, ule Arosi. Na Arosi naye unajua alikuwa baba kambo. Sasa wakati walifuatilia hiyo story, hapo ndio changamoto zilianza kuingia. Stano maisha yake ikaanza kukua at risk. Joshua the same. Juu walifuatilia sana wakatafuta mpaka FOOTSUBISHI. No, FOOTSUBISHI kushikwa haikuwa rahisi by the way guys. Sijui nani anakumbuka. FOOTSUBISHI kushikwa ilikuwa ngumu, but finally wakamshika. Na wakati walishika FOOTSUBISHI alikuwa tu mkora. Hakuwa anapeana information vizuri hata akipigwa aje. Ndio akapata mpaka mamake FOOTSUBISHI akafungishwa mpaka na saa hii. Hiyo story ilifanya Pastor Show team ikuwa at risk. Ikafika mahali Stano akajua hii story imeisha, wameshika FOOTSUBISHI, wameshika mamake na wale ambao walikuwa wamehusika wote. Kumbe bahati mbaya mamake alitoka, mamake hakutoka, mamake ako ndani. Kumbe FOOTSUBISHI alitoka na akaanza kuendelea na mission. Sasa hii ikawa tena part nyingine, unaona? Ikawa mateso. Kulikuwa na huyu mama, sijui nani anakumbuka Stano akienda kusave mama. Alikuwa anaitwa mama nani? Mama Eric. Kwa msitu, sijui ilikuwa msitu gani. Kuna mama Eric alikuwa ametupwa kwa msitu na alikuwa uwawe, azinatolewe sacrifice. Sijui nani anakumbuka akifuatilia story wakafika mpaka kwa msitu mausiku kabisa. Mama Eric akiwa ametupwa huko. Na ule madam mwenye alikuwa involved, mwenye alikuwa na sponsor hiyo ushetani, alikuwa anakuja hadi kwa kamera kama pepo. Wakati huo Stano alikuwa amefungia ule mama kwa room. Sasa hizi challenge zikaendelea kuzidi kuzidi kuzidi. Wakiwa wanatafuta even that process bado Stano was attacked. Kuna dem alispray Stano dawa. Stano akazimia, sijui nani anakumbuka kwa msitu. Wakitafutanga mtoto mwenye amepotea, wakapata mala ya mnyama kule kwa msitu. Wakaachana na hiyo story. Sasa bado wakashika tena mwingine. Hii story yenye imekuwa hapa, mama ametafutwa. Mama alikuwa anatafuta watoto wake wawili. Sister in law alichukua. Ilikuwa sister in law alichukua watoto wawili, wakamfukuza kwa boma, wakamwambia aende kabisa, hawataki kumuona na awache watoto. So mama wakati alidecide kuacha watoto, kumbe ilipatikana mwenye aliachia naye aliuza. So hii story ndio imeanza kufuatilia, anza kufuatilia kufuatilia, wakapata mtoto kwenye aliuzwa. Hii mix tena FOOTSUBISHI ako ndani. Wakitafuta mtoto wakapata FOOTSUBISHI kwa nyumba. Wakati ulipata kwa nyumba FOOTSUBISHI na uchawi, mliona chenye alifanyia afande nani? Ule ni Kevo ama ni Kiboko?
Sijui alimpiga na nini ama alifanya nini akazimia akapotea. Wakati alipotea, maisha ikaanza kukua ngumu. Sasa Stano anawindwa, Joshua anawinda, Thompson anawindwa. Team Pastor Show yote ikakuwa at risk. Sasa walikuwa ni ile wana risk maisha yao, ni ule awinde mwenye atawinda basi, mwenye atapatikana ni hivyo. Ikawa bahati nzuri, hata si bahati nzuri, ni bahati mbaya. Juu wakati walitafuta nani, FOOTSUBISHI hakupatikana. Wakaua watu kadhaa. Na hivyo ndio Stano maisha yake ilipotea. Wakati walipata walienda mission kwa msitu usiku, FOOTSUBISHI akakidnap Stano. Si tukajua Stano ataokolewa kama kawaida juu Pastor Show naye ilikuwa inajiaminia. Pastor Show akaenda hivyo. Sasa wakati walikidnap Pastor Show wakitafuta, Joshua naye akakidnapiwa. Sasa Joshua kukidnapiwa akaona hii kazi imeanza kukua ngumu. Of course wakati alifika huko, FOOTSUBISHI alikuwa na hasira. FOOTSUBISHI alifanyia Joshua kila kitu, mateso, kila kitu nini nini. Mliona hata nyi wenyewe Joshua alikuwa kwa gunia na alikuwa amepigwa sana, na hata hivyo kuokolewa aliokolewa kwa gunia. Nakumbuka kule kwa nani? Kule kwa Wajaluo huko. Huyu mwenye alikuwa anajifanya, huyu mjinga, huyu mkora alikuwa anajifanya pastor, akashikiwa kwa studio. Mnakumbuka wakienda kurescue mama, sijui alikuwa anaitwa mama nani? Hii video hata ni mambo ni mingi. Wakati walienda kurescue mama kama amezikwa kwa mchanga. Mnakumbuka kwa kile kiroom Joshua alidungwa sumu. Wakati alidungwa sumu akazimia. Stano na roho yake nzuri akasimama naye hadi akapona. Wakati Joshua alipona akaona hii ni changamoto. Bado anaenda kutafuta FOOTSUBISHI. FOOTSUBISHI akamtesa kwa gunia, akamtandika, akampasua hadi kichwa, akamweka kwa maji. Wakati alipona, Joshua wakati alipona aliona hii mateso imekuwa mingi. Sasa sijui aliona mshahara ni kidogo ama aliona mateso ni mingi hataki kazi, ama alipromisiwa nini, ama FOOTSUBISHI alimfanyia nini yenye aliona awache kazi. Juu jana alikuwa kwa live akisema yeye hataki kazi, ameacha kazi kabisa. Na wafanyangi kazi na Pastor Show. Kumaanisha Joshua ameamua kujiondoa kwa hii team juu kazi imekuwa tough. Mtu hata ameona hii kazi hataweza. Juu imekuwa tough, mateso imekuwa mingi, kidnapping nini nini. Ameona jiunge tu nao sasa. Sasa shida ni eti ameamua kujiunga na FOOTSUBISHI. YouTubers, mnaona mkiwa safe? Some fans, mnaona mkiwa safe? Sasa hatujui Joshua atafanya nini. Hatujui anapanga nini behind the scene wakiwa na nani, na FOOTSUBISHI. Juu FOOTSUBISHI alishatoka na anafanya mambo yako na ana move freely. Kama Joshua mwenyewe, kama FOOTSUBISHI mwenyewe alisema, si fans na si mtu mwingine. Kama alisema ati amepatia tu Joshua pesa kidogo sana, milioni 2. Kama alisema alilipa Joshua milioni 2. Nyinyi mnasema ati he. Sasa mnajua hiyo OC ililipwa pesa ngapi? Mnajua OC ililipwa pesa ngapi? Mnakumbuka Joshua akikidnapiwa wakati alitolewa kule kwa msitu tu direct akapelekwa hospitali. Joshua matibabu ilianza immediately, hata wakungoja pesa by the way. Walianza matibabu immediately. Kumaanisha waliongea na FOOTSUBISHI, tukikuweka kwa mtoni huko wakikukujia, wacha wakupeleke hospitali, si tutakuja huko, alafu tuoneshe kule Stano wako. Na tukifika kwa hospitali tutalipa hospitali. Of course wamelipa pesa mzuri kabisa. Kama Joshua amepewa 2M, nyinyi mnadhani OC imepewa ngapi? FOOTSUBISHI mwenyewe alisema kwa comments, kwa nani, kwa ile video alikuwa ameweka. Alisema hakukuwa mjinga akiweka Joshua pale kwa mtoni. Na hakukuwa mjinga akiacha Stano. Hakukuwa mjinga akiweka Joshua kwa mtoni na hakukuwa mjinga akiacha Stano. FOOTSUBISHI hakutaka kumaliza Stano juu alikuwa na time. Alikuwa na time ya kumaliza Stano. Lakini kwa sababu anataka mtese, anataka apitie machungu. Sijui kama wanakunywanga damu ama wananyonyanga. Ama alikuwa anampreserve juu ya hiyo kidney nyingine ipate market. Juu wakati aliingia kwa hospitali, mlisikia akisema kidney ya Stano imempea pesa mingi sana. Nakumbuka kuna wakati mwingine akisema kwa video anataka atoe Stano, before apate Stano, atatoa Stano na kidney ya Stano moja wanaenda kuuza 20 million. Kumaanisha alipata hiyo 20 million.
Sasa kitu inafanya asiue Stano, anamweka Stano, ana preserve ile kidney nyingine. Juu haiwezi toka kama hajapata market. That's why unaona anamtesa, anamdunga dunga, anamdunga madawa. Joshua alikataa kazi juu kazi imekuwa tough. Ameona badala ya kujinini kuacha kazi hivi hivi, afadhali ya betray boss. Ameona afadhali aondokee ngori, ya ajipe shughuli. Mungu wa Elia, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, hata acha Stano. Guys, let us continue praying for nani Stano. Lakini Joshua ukae penye huko ukijua mfanya kitu mbaya sana. 2 million ni pesa kidogo. Nakumbuka hizo pesa ni za kishetani, za kumwaga damu ya watu, za kuuza viungo vya watu, zinapitia Illuminati. Juu wale ambao wanawapatia na nguvu za giza. Joshua, situambie umetoka kwa Mungu. Mi hata sitaki kuongea kitu ingine guys. Kama tu unajua just subscribe. Please. Subscribe tu hapo chini na uache comment na ulike. Please subscribe. Na mna watch wengi but kusubscribe ni ngumu, sijui mbona. Thank you.